Nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vipi kuhusu watoto wetu Adventure na Pathfinder? Wanajifunza nishani na tuzo, lakini hii mtoto anajifunza kutokana na mzazi na mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini usikatae kuitwa majina ya ajabu? Yaani ukimkuta vijana wa Magore wanavaa nguo za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajifunza mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamkuta kijana Mwadventista amevaa vizuri, tena wanasema panki la Kisabato siku hizi inapotea potea. Amepiga pamba yake vizuri, amevaa kimini chake safi, alafu anakimbia, anaenda, anasema ya kwamba anaenda nini? Ibadani. Akifika ibadani amevaa viatu virefu sasa, ili ajue kwamba madameni leo nimevaa vizuri, nimevaa kimini changu, nimevaa kiatu changu. Anaanzia kutoka pale na viatu kama pasta hivi, kutoka pale hadi kiti cha nini? Cha mbele. Bwana Yesu asifiwe. Vipi kuhusu mtoto wetu Adventure atakapokuangalia wewe umevaa vile, je, atavutiwa na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hivi naongea na watu wa Magore au naongea na watu wa Mzinga? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni swali ambayo ya kujiuliza, kwa nini usikatae kuitwa mvaa mavazi wa ajabu? Mama pale nyumbani, hebu ngoja nitoe hichi kisa vizuri. Kuna mtoto fulani katika shule, kama una mtoto mbona anavaa nguo fupi? Tukaita kikao cha wazazi siku ya shuleni. Nikawa nimetulia, akasema huyu mzazi leo mbona kavaa nguo ya ajabu? Kafika kwenye kikao kama kawaida, akifika anakaa, anaweka kitambaa chake vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kaeka pale kitambaa chake vizuri. Baadaye anasimama kutetea hoja, anasema mwanangu fulani maendeleo yake, aha, nikavuta nini? Taswira. Na yule mtoto yupo vile, yaani ni mtoto, yaani amini baby class, mtoto wa chekechea anavalishwa nini? Sasa unamwambia mvumbuzi na yeye akaenda akavalishwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi ndio atakapomfanya mtoto alelewe vizuri. Kama mtoto ndani ya familia, kwa nini msikatae kuitwa familia yenye migogoro? Anapiga mama ngumi pale, tena mnagombana hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Mama akapigwa ngumi, Bwana analia, anaenda simulia wenzake. Tena walimu tunapataga visa vizuri, anamwambia baba akakaa pale akampiga mama hapa, mama naye yaani tunasimulia walimu. Kwa hiyo mwenendo mzuri wa familia utamfanya mtoto wako aishi katika malezi ambayo anampendeza nani? Mungu. Kama wewe mwenendo wako wa familia ni mbaya, kwa hiyo ndugu yangu, kumbuka kwamba unaharibu nini? Hivyo hivyo na kwa walimu sisi. Mtu atakapoona mwalimu wangu mbona hajavaa mkanda na mimi sivai mkanda, mbona mwalimu wangu mbona hajavaa uniform na mimi sivai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi tunapotembea kote hatuende na nguo za kiraia. Bwana Yesu asifiwe. Bado ni shahidi, hata kama tukikutembelea na Jumamosi.